Wewe mwanangu,
Yaani kitu ambacho kinaniuma ni vile nakuta nguo ya ndani chumbani kwangu, yaani ndani kwangu, alafu eti mkeo ananiambia kuwa eti alikuwa ni mganga. Mama, mganga gani huyo ambaye anaweza kuagua akiwa ana nguo ya ndani?
eti mkwe anaongea mkeo ni ya kweli? Mwaka mzima huna biashara, hiyo pesa ya kumwita mganga umeipata wapi? Na mkeo huyo mimi ndio biashara yake nimempa mimi msingi wa vijola. Haya, wewe mwaka mzima huna kazi yoyote, huna pesa, huna nini. Haya, hiyo hela umepata wapi ya kumwita huyo mganga?
Mama, kuhusu swala la kumleta mganga, kuna rafiki yangu alinisaidia, yeye ndo alinitafutia huyo mganga na yeye ndo alinipatia hiyo pesa. Ila sema tu mke wangu, yani hii tatizo la mganga ameligeuza limekuwa tofauti, kwa sababu tu kuna nguo ambayo ilikuwa imefungiwa dawa, mganga alisahau, basi akahisi labda kuna mambo mengine alikuwa anaendelea.
Kaa kimya wewe. Yaani umenidanganya mimi, alafu bado unaendelea kumdanganya na mama. Kwa hiyo hata kutugeuza sisi ni watoto wadogo, utudanganye kwa pamoja. Hmm? Yaani mganga gani huyo ambaye anaweza kuvua nguo ya ndani afu akakutibu wewe mume wangu? Hivi ni kweli? Mama, mimi kikweli nimechoka kukaa na mwanaume. Mimi naomba tu kama ni hivi, tuachane tu, kila mtu aendelee na maisha yake. Mimi siwezi.
Wewe ukitaka mambo yaishe, muombe mke wako msamaha, yaishe, muendelee na maisha kama zamani. Lakini usilete uongo uongo wako hapa wa uongo, unasema kwamba mganga alikuja na chupi sijui na nini na vitu gani. Wewe mbona hela huna muda mrefu eh? Unamtegemea mke wako ndio afanye kila kitu. Leo unadanganya, unadanganya nini?
Mama, mimi kosa ambalo nilifanya ni kuto kumshirikisha mke wangu kama analeta mganga ndani, ndio kosa ambalo nilifanya.
Na kwa nini kunishirikisha? Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ninapotoka ni wanawake wangapi umewahi kuingiza mule ndani?
Aki, sijawahi mke wangu kuingiza mwanamke hata mmoja.
Naomba uniambie ukweli. Kama usipoongea ukweli, hili jambo halitoweza kuisha.
Kweli mke wangu, sijawahi kukusaliti hata kidogo.
Bro, samahani, kuna mwanamke mmoja hivi namuulizia. Sasa sijajua kama utakuwa unamfahamu. Huyo hapa.
Huyo mwanamke nahisi nishai kumuona.
Basi itakuwa vizuri sana ukinisaidia ndugu yangu.
Okay, poa. Twende kwake.
Hivi Nice yuko wapi?
Messi hajarudi bado.
Mpaka sasa hivi Nice hajarudi. Hivi ji, ukiangalia kweli mimi hapo na makosa gani? Nice nimemwambia kwamba katafute nini? Katafute hela. Hata wewe mwenyewe angalia. Wewe juzi ile umeenda umetafuta hela umekuja na nini? Na hela tumekula mchana. Haya, Nice mimi kwenda kumwambia tafute hela, anaenda anatokomea. Hivi Nice anajua kweli ni hii ni town, hii ni bongo. Umeona? Watakuja watamwaga ubongo, alafu mimi ndo nitapata hasara. Yaani mimi nasikia, yaani mimi kuna sometime kama kichwa kinanivuruga. Kwa sababu mimi Nice nimemtoa kwa mume wake kwa roho nzuri tu ili kwamba aje huku mjini tupige kazi. Haya, yeye sasa hivi anaanza kuwa kiburi. Yaani mpaka nachekaga. Sasa walikosana hawa. Eh? Hawa walikosana hawa na mume wake mpaka wakaanza kupiga kelele. Huyo mke wake akaanza kunifokea. Unajua? Ni kweli mapenzi yana nguvu. Leo hiyo amepatana. Haya, ningekuwa nimemtukana yule mume wake ingekuwaje? Yaani mpaka nimesahau mambo ya Nice. Hivi Nice. Yaani Nice ndo naye ananichekesha, anipo ananichekesha. Najua? Eh? Huyo.
Shemeji, samani, naomba kuongea na wewe.
Wewe si ulinitukana ukaniita mimi kunguni. Leo hii kunguni anataka kuongea na wewe eh?
Shemeji bwana, ule ulikuwa tu ni utani, sikuwa serious kweli tena.
Haya, hapo ama huku.
Mimi naona itakuwa vizuri tukiongelea kule.
Haya, tangulia kwa sababu ndio mwenye shida.
Aya, sawa.
Huyu naye alinitukana afu sasa hivi kitu gani? Mwambie Nice akija asiingie ndani. Sawa? Ha, aho. Hey.
Shemeji, mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa kile kilichotokea jana. Si unajua kwanza sikuwa serious. Si unajua sisi tuna masiala mengi, kwa hiyo nilikuwa nakutania tu.
Yaani kabla hujaongea wewe, mimi tayari nishakusamehe. Kwa sababu mimi waga na kile kitu kumsamehe mtu 7 mara 70. Umeona? Sinaga na kinyongo. Sawa? Nikimsamehe mtu nimemsamehe kwa sababu sisi wote hapa ni majirani. Umeona? Tunakaa tu vizuri, sema tu tofauti ni kwamba kila mtu ana kazi zake. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye kazi zetu. Hicho tu basi.
Ah, mimi nashukuru kama umenisamehe shemeji yangu. Alafu shemeji, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja hivi, nina shida.
Shida ya kitu gani?
Nina shida unikopeshe kama 20,000 hivi. Nakuomba shemeji yangu unisaidie.
Nikukopeshe 20,000. Lakini shemu, si unajua mimi kwamba pesa yangu haitoki hivi.
Jamani shemeji. Hata mimi pia.
Mapenzi maji masafi, sisubutu kuyanawa, nisije dhurumu nafsi yangu. Dhahofu hali peke kabina, kama meli imekosa nanga, ukiniacha ntalia peke yangu.